Kabla ya kufanya tunayoyafanya, tumweke Mungu mbele na tujue kwamba kwa siku tutasimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutaulizwa kwa yale tuliyofanya katika ulimwengu. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usiwadhulumu watu pale unapojiona una uwezo na nguvu. Usiwadhulumu watu pale unapojiona una uwezo wa kila aina ya kufanya hivyo. Adhulmu tarji'u qubahu ila nadami, dhulma marejeo yake ni mabaya mno. Dhulma ni mbaya. Umeshawadhulumu watu, umekwenda zako umelala, lakini ule mdhulumu halali anakushtaki kwa Allah. Tanamu ainaka, jicho lako limelala, limefumba, umefumba jicho lako. Walmadhlum, lakini aliyedhulumiwa halali, yadu alaika, anakuombea kila kukicha. Wa ainullahi lam tanam, na jicho la Allah halisinzii, halali Mwenyezi Mungu. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Kwa hivyo sidhulumu unapojiona una uwezo, unapojiona una nguvu, unapojiona kwamba umemiliki kila kitu kinachostahiki kuwafanyia watu madhila. Dhulma ni mbaya. Na usifike sehemu wewe uliyedhulumiwa ukadhani Mungu amekusahau. La ansurannaka walau ba'da hin, anasema Mwenyezi Mungu, nitakunusuru japo baada ya muda mfupi, nitakunusuru mja wangu. Nusra ya Mwenyezi Mungu inakuja, ipo. Kwa hivyo unapodhulumiwa ukafanywa madhila, fala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhas fihi al-absar. Usije ukakaa ukaona mbona nimeshafanyiwa haya, mbona nimeshaibiwa sana, mbona nimeshapigwa sana, mbona nimeshatukanwa sana, Mungu hayupo. Anasema la, fala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, msidhani kwamba Mungu ameghafilika na wanayofanya watu madhalimu katika ulimwengu. Mungu hajasahau, Mungu hajaghafilika nao. Innama yuakhiruhum liyaumin tashkhasu fihi al-absar, Mwenyezi Mungu anawapa siku, anawaachia. Itafika siku Mungu atawabana. Itafika siku watatamani kutubu, wasio na nafasi hiyo. Itafika siku watatamani kuunganisha baina ya watu waliowabomoa, hawatakuwa na nafasi hiyo tena. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, iogopeni sana siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila mmoja atalipwa kwa mujibu wa yale aliyofanya katika ulimwengu. Wallahi satamutuna kama tanamun wala tubathuna kama tastayqidhun wala tujzauna bil khairi khaira wa bisharri sharra fa inna la jannatun abadan au lanaru abadan. Mtakufa kama mnavyolala, hakuna shaka katika hili. Wala tubathuna, na mtafufuliwa kama mnavyoamka. Wala tujzauna bil khairi khaira, na mtalipwa khairi kwa khairi mlioichuma. Wa bisharri sharra, na mtalipwa shari kwa shari zenu. Fa inna la jannatun abadan au lanaru abadan, peponi milele au motoni milele, nyumba ni mbili tu. Kwa hivyo ichague nyumba ipi unaitaka Muislamu. Idha in kunta fi yawmin adhima, ikiwa wewe leo ni mtukufu katika ulimwengu huu, fa'lam ghadan satakunu fi qabrika dhalilan, kumbuka kesho kaburini utakuwa dhalili, utaliwa na wadudu. Leo ni mtukufu katika ulimwengu, watu wako tayari kufa hata kwa ajili yako wewe. Hawapo tayari kufa kwa ajili ya Uislamu, lakini wapo watu wapo tayari kufa kwa ajili ya watu wenzao. Basi wewe kama ni mtukufu kiasi hicho ambacho watu wako radhi kutoa maisha yao kwa ajili yako, fa'lam ghadan satakunu fi qabrika dhalilan, kaburini mwako kesho utakuwa mtu dhalili. Wa in kunta fi yawmin raisa, kama wewe ni rais, ni kiongozi wa nchi yoyote duniani, unawaongoza watu, fa'lam ghadan satakunu fi qabrika mas'ula, kesho kaburini mwako utaulizwa hawa watu uliwaongoza vipi. Kwa hivyo kama wewe ni kiongozi, kumbuka kesho utaulizwa kaburini mwako. Wa in kunta fi yawmin hakima, kama wewe ni hakim, wewe ni judge, unawahukumu watu unavyotaka, huyu mpeleke rumande, huyu mtoe, huyu mfanye hivi, ndo kazi yako wewe, umeishika kalamu yako. Fa'lam ghadan satakunu fi qabrika mahkuma, kumbuka kaburini mwako kesho utahukumiwa wewe.